Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Kajala.
Kajala Masanja.
Naona Juma Lokole bado anamtafutia Kajala kutukanwa, eh?
Ya, so unajua mtu sasa hivi Kajala yeye mwenyewe anajua kwamba hata nikiposti kwenye peji yangu kitu fulani ambacho kina ukakasi kakasi, lazima matusi atakuwa mengi sana. Kwa hiyo Juma Lokole anavyomposti hivyo, anawapa watu uwanja wa kufunguka, kwa sababu anaenda kwenye peji yake labda anakuta hajaposti kitu kipya, wanakausha, wanarudi. Kwa kutoka ukikutana sehemu yote ambayo kuna Kajala, wale watu wenye hasira wanajifanyaga wenyewe ni watakatifu, anavyowaita kwamba wasafi na watakatifu.
Na watakatifu.
Wakati kila mtu ana makosa yake, kila mtu yuko ana mapungufu yake, sema tu kwa sababu wewe haupo kwenye spotlight, huonekani, ndio maana mambo yako unaweza vile yako fresh ni aneni jua unafanya. Lakini ukisema leo hiyo na wewe ungekuwa unajulikana, vitu vyako watu wakaanza kuvitaja mtandaoni, unaweza kujuta ukasema kwa nini na mimi nifikie hatua. Kwa hiyo simlaumu mtu kwa sababu wewe watu hawakuoni.
Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa picha no video ya Kajala akiwa anacheza na umbo lake safi kabisa kama ambavyo anaonekana.
Video. Yep. Jimmy.
Alafu Juma Lokole akaja akasema mashallah binti Masanja, mashallah binti Masanja. Huyu hapa akasema kwamba angekosa wowowo sijui angelingia nini huyu mama. Huyu hapa anajiita Rosie Philip amekuja na kusema kwamba mbona huku hana ile tattoo, ni yeye aliyejirekodi jamani na mwanae. Kwa sasa kwamba mwili wa tembo huo. Kwa sasa kwamba endeleeni kumpa kichwa huyu mama mtu mzima, badala ya mshauri awe hata na biashara zamana, mnampa kichwa kumuita binti wakati umri umeenda. Mpaka sasa hana biashara hata moja zaidi ya mtaji wa huko chini. Anasema dunia hii ukizungukwa na marafiki wanaopotosha. Anasema kwamba dunia hii ukizungukwa na marafiki kwamba ukizungukwa na wanafiki, okay, wanakupotosha tu badala ya kukujenga.
Okay, maana yake hawamwambii ukweli. Kwa maana yake kuna Juma Lokole anamuita binti badala ya kumshauri kwamba ifanye biashara, umri umeenda hivi na hivi, lakini unakazana kumuita binti binti binti. Kwa maana, lakini wanasema kwamba rafiki yule anayekwambia ukweli ndo rafiki kwamba isee hapo unazingua 1 2 3 hivi. Kwa hata kama atakuchukia, ila akifikia tu akayafikiria maneno asema, huyu ni kweli rafiki yangu kaniambia hiki na hiki, maana yake inaonekana kweli na wakela watu. Kwa hiyo sio kumpamba pamba binti. Lakini utajuaje kama hana biashara?
Huyu hapa anasema kwamba nyuma, mbona jamani kiuno kigumu hakitingishiki. Anataka kitingishika wakati ni mama mzima bwana eti. Kwa mama siaga umri
Umri umeenda kidogo, heshima. Unajua kwa unacheza cheza, anacheza kwa kiheshima hapo, yani sio kwamba anashindwa, anacheza tu kiheshima kwa sababu kiingia ndani kidogo ndo anaanza kuyarudi magoma.
labda hata ingie ndani kwenye anga zake. Kwa sababu kwamba ila angejipumzisha tu kwanza kwenye hii mitandao, maana kwa sababu kwamba ni yeye yule bwana, tusibishane. Kwa sababu kwamba too much gym but tumbo alipungui. Kwa sababu kwamba huyu atakuwa kasahau mwaka wake wa kuzaliwa. Anafahamu kwamba anayefahamu amsaidie kumkumbusha, maana anawatia aibu sana wamama wenzie wa umri kama wake.
Sasa umri wake, siku yake ya kuzaliwa, manake akajikuta anashusha siku. Kama amezaliwa kama hata 86, anaanza kusema hata 92. Kasahau. Kwa hiyo umkumbushe jamani, wewe umri umepita, sio kufanya hayo, fanya mengine.
Huyu mwenye kwamba sio yeye kaiditiwa jamani, kwa sababu kwamba tumemuona huyo, kwa sababu kwamba mdangaji mzoefu, kwa sababu kwamba Juma Lokole mnafiki wewe, kwa sababu kwamba wamwache dada wa watu jamani, kwa sababu kwamba wowowo kwamba sasa hayo ni mawowowo au nyama, kwa sababu kwamba mtoto mzuri wanamchafua ndio kwanza hajali wala nini.
Maisha yanaendelea.
Katika watu ambao ni madisiminder, yani mpaka mwenyewe nimependa ni Kajala.
Lakini kwa ila hapa kidogo ameona uvumilivu umemshinda, akasema hapana, lazima niliongelee, kwa sababu hata yeye mwenyewe alisema kwamba unajua swala la kuzushiwa sometimes ukikaa kimya linapita, wasema ni kweli, mbona kuongea. Kwa bora hata alivyoongea vile, japo watabaki wengine, hapana ni yeye, lakini kuna wengine wasema mbona alisema hiki na hiki, na kweli akaweza kuonyesha na vizipitisho fulani hivi, kwa maana yake sio yeye. Lakini ni mtu fulani ambaye anapenda kupotezea mambo mengi sana, mambo mengi sana. Ndio maana hata kipindi ameachana na Harmonize hatukuwahi kusikia sehemu yoyote ameandika au ameenda kufanya interview akasema kwamba kuna 1 2 3 ilikuwa hivi na hivi mpaka tukafikia hatua tukaachana. Umeona, kwa ni mtu fulani ambaye ni mkimya kiukweli, ni mpole kwanza. Ni asili ya watu Wasukuma wako hivyo, sio watu wa maneno. Unajua angekuwa hata Mzalamu hivi, watu wa Tanga hivi, watu wa Pwani, manake wote tuongelee.
Au Mchaga hata.
Watu wanaongea sana. Nacheka kale kananili ka Faima Kenya akakuvumilia hata kidogo, kabidi kamlipue ile Ivani. Kamwambia na wewe Faima na ni Paulo unajiona kama wewe umepata, unajiona kama umepata mwanaume, utakuja ulilie hapa hapa kama tunavyolia wengine.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba pata simu yako, pata simu kali kupitia hawa jamaa. Kwa sababu kwamba Gwajima na huyu mwingine anasema kwamba hata kucheza ajui jamani. Kwa sababu kwamba msambwanda jamani. Kwa sababu kwamba kichwa kisipokuwa na akili inayotumika ni mawowowo. Kwa sababu kwamba nyuma kama amebeba shehena ya kontena. Kwa sababu kwamba msisahau na kujenga pia. Kwa sababu umri unaenda jamani.
Kweli.
Sasa lazima la kujenga aga watu wanamkazia Kajala.
Kwani kuna watu wengine wanajua maisha yake yote hataki kujenga. Yaani hakika yashapiga target zake kwamba pamasi naingiza labda hela fulani, kiasi fulani cha pesa, naweza kulipia apartment sehemu yoyote. Kwa hiyo anaamua kuishi hayo hayo maisha, mimi sitojenga mpaka mauti atakaponikuta fresh. Nikisha mauti akinikuta nipo kwenye upangaji, nitapelekwa nyumbani kwetu tutapaa, kwa sababu mimi naamini kila vijana wale wengi waliopanga mjini wapi wanakwao. Kwa hiyo mauti siku akimkuta atapelekwa kwao akapumzishwe. Kwa mtu anaamua kupanga tu maisha. Gigi nakwambia siwezi kanunua pesa yangu nikapeleka kwenye michanga. Yaani pesa yangu si milioni nipeleke kwenye michanga. Kweli matofali, mchanga mchanga, na simenti, kwambia siwezi.
Matofali.
Siwezi.
Huyu hapa mwingine huyu hapa anasemaje huyu? Huyu Juma unamuita binti. Binti Juma, saa nyingine unajikoroga. Si ulisema mama binti na ana binti kama mimi? Kwamba si ulisema kwamba si useme mama binti na ana binti kama mimi.
Nasema mama binti.
Okay, kwamba mama binti, yani kuliko kumuita binti, amuite mama binti.
Okay. Binti. Binti nitakiwa aitwe Paula na sio yeye na sio nani Kajala.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ni mzuri mashallah, watu waache wivu. Kwa sababu kwamba anaweza baadaye akajikataa, sio yeye huyo. Kwa sababu kwamba huo eti huo muwowowo ni wake.
Masanya ni wa nani?
Ni wa kwake kabisa uji huo. Kwa maana anaweza kajikataa akasema hapo aliyekuwa anacheza hapo sio mimi. Jamani, wameniedi jamani, sio hapo itakuwa sasa mnamsingizia kwamba hao ndio wale watu wanaoamini kwamba hata ile picha ni ya kwake, kwamba atakuja ajikatae aseme sio yeye.
Wameniedit.
Siku hizi masuala ya kusingizia imeshakuwa la sana. Unaenda mahakamani unasingizia. Unasema hiyo mambo ya IT watu wanakata kichwa, wanakuedit, wanafanya hiki na hiki. Kwa hiyo unashindikana nini? Kwa sasa hivi watu washaanza kusingizia ujio wa sayansi na teknolojia kwamba ndio vinakuwa vinaharibu. Mtu anafanya tukio sema sio mimi. Sio mimi video hii. Hapo wameweka mtu wamenikata kichwa kaniweka. Sio mimi. Siku hizi wana kesi itakuwa zinakuwa na uzito sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.